Tanasha Donna anasema kwa sasa ameamua kujipenda mwenyewe. So ameshare hii kama meme tu kwenye Insta story yake hapa. Imeandikwa kwamba you changed. Yeah bro, I'm in love with myself now. Ni kama mtu anamuuliza umebadilika, anamwambia yeah bro, sasa hivi najipenda ama niko kwenye kujipenda mwenyewe, kumpenda mimi, au sio? Ni muda mrefu sana Tanasha hajaonekana na mtu yoyote, it's either mahusiano na vitu kama hivyo, kwa sababu tangu ameachana na Diamond Platnumz zimekuwepo tu rumors za hapa na pale kwamba anatoka na fulani na nini, ingawa hazijawahi kuwa official kabisa, na maisha yake yamekuwa yakiendelea kama kawaida. Kuna kipindi alipotea social media kwa muda sana, akapumzika pia kufanya muziki kwa karibia miaka 2, lakini amerejea hivi karibuni, ametangaza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Okay, na social media pia ameanza kuitumia kama kawaida. So anasema kwamba amebadilika, ni kweli. Yes, sasa hivi yupo kwenye kujipenda mwenyewe, hataki waste time kuwapenda watu wengine ama kumpenda mtu mwingine. Tafsiri yake ama hiki ambacho anakiandika kinaweza kikawa kinawahusu marafiki ama mahusiano pia. Kwamba sasa hivi hataki kupenda marafiki ama watu wengine, ameamua kujipenda mwenyewe, ama mpenzi hahitaji tena mwanaume, sasa hivi ameamua kujipenda yeye mwenyewe. Na kiukweli ndio hivyo maisha ya Tanasha huku mtandaoni, kwa vitu ambavyo vinaonekana amekuwa ni maisha kwake kwake mwenyewe, hajataka kabisa kujionyesha yupo close na watu fulani ama kuwaleta watu karibu na akawaonyesha kabisa kwenye platform za mitandao ya kijamii. Ndio maisha ambayo ameyachagua, au sio? Can't wait kusikia ngoma yake mpya Okay, naamini itakuwa ni ngoma kali sana kwa sababu she's talented. Toka ameingia kwenye muziki ametengeneza ngoma nyingi sana kali. Kwa hiyo kutoka kwa Okay itakuwa ni mwendelezo wa zile ngoma zake ambazo amekuwa akideliver wakati wote, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get